Na kati ya vitu ambavyo tumeangalia katika Galatia mlango wa 4 ni kwamba watu wengi kinachosababisha wao kuwa katika matatizo mengi sio kwamba matatizo ni makubwa, lakini maisha yao ya kiroho yapo chini kuliko kiwango cha maadui zao. Ya kwamba wakati unapookoka anasema njoo uonje, anakupa ushuhuda. Lakini ule ushuhuda hajakupatia ili utulie. Ule ushuhuda ni kufungua ukurasa wa kuweza kukua katika maisha yako ya kiroho. Somebody sema amen. Maana hata kama wewe ni bwana wa vyote na ni mrithi wa Galatia 4, anasema ingawaje wewe ni mrithi wakati wote wapo mtoto, hauna tofauti na mtumwa. Kuna vitu naweza anza kuviombea Mungu avitoe, lakini ukweli ni kwamba vile vitu vimeumbwa kuwepo. Kila ambacho kinahitajika sio kuviondoa vile vitu, ni kukuondoa wewe kwa hiyo level. Praise the Lord. Baba, ondoa huu mlima. Anasema ule mlima nimeutengeneza, ukanyage uingie kiwango kingine. Kama uko chini ya ule mlima basi ungali chini. So unasema Bwana ondoa hii, na Mungu anasema hapana, hiyo si ya kuondoa. Hiyo kitu inaonyesha kipimo chako cha kiroho. Anasema mrithi wa vyote akiwa awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ngawa ni bwana wa vyote. Kuna magonjwa tumekuwa tukiyaombea yaende, hayaendi. Kuna matatizo tumekuwa tukikemea iende, haiendi. Basi kama imekataa kwenda, wewe enda. Kwambia kwamba kwa sababu umekataa kwenda, baki hapo, mimi niko naenda. Because kwa sababu gani? Anasema huu mlima umeuzunguka sana. Na unapouzunguka na ukatae kwenda kuanguka kama wa Jericho, hakuna haja kusukumana na vimekataa. Anza kupandisha kiwango chako. Maana Roho Mtakatifu, maandiko yanasema ya kwamba yeye huja na kupandisha kiwango chako. Namuombea mtu katika ibada ya mchana wa leo ya kwamba Bwana ainue kiwango chako juu ya lile tatizo ambalo limekusumbua kwa miaka mirefu. Somebody shout a better amen.